Farida, huyu Saida yuko wapi?
Mama, Saida jana hakurudi.
Ah! Mbona huyu Saida anataka kunitia aibu mimi? Na pia anataka kunitetesha mimi na babako. Itakuwaje yeye mtu alale nje ili hali huyu mtu hajaleta maneno wala hajaleta posa? Hii tabia mbaya sana. Hebu mpigie simu haraka umwambie arudi nyumbani kabla babako hajajua haya maneno. Mpigie tena sasa hivi.
Sawa mama, nitampigia.
Farida, mpigie na umwambie mimi sikufurahishwa na hichi kitendo alichofanya.
Hey, yesterday I had the best night ever. I mean, it was unforgettable. You're just awesome. Out of this world.
Ah, kama unafanya na feel shy.
I will never forget it.
Yeah. Anyway, acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe si ulikuwa na mwanamke juzi tu hapa.
Yeah, precisely. That's the point. Yani, with you around, I feel no pain. I feel no loss. I'm just happy. Huh?
Wait a minute. Ni Farida. Hello, Farida, niambie.
We Saida, uko wapi mama ya kuulizia huku?
Ah, we nawe naja. Sina kwambia naja before lunch time. Eh, mwambie mama aache kasheshe zake. Relax, naja. Haya, poa. Imagine wananisumbua sumbua, sijui nimefanya nini na wanajua niko kwa Harun. What if nikiolewa pia watakuwa wananipigia piga simu hivyo?
Ah, come on.
Ah.
Wewe unajua wale ni wazazi wako, eh? Lazima wana wasiwasi. Wewe ni mtoto wako. In fact, hata ukiolewa bado watakuwa wanakutafuta.
Ah, hata kama it's too much.
Mm? Come on, appreciate your parents. Wewe pia wanaambia nifanye hivyo na wazazi wangu. Yeah, so do the same.
Anyway, I had the best night.
Mm-hmm. Ah, come on, are you just saying it for the sake?
Ukweli?
Really?
Mm.
I'm glad you did. Mm-hmm.
Wow, anyway, siwache niende because naona time inaenda mbio mbio na sitaki kukosana na mamangu.
Ah, come on.
I think I need to go. Na hizo simu zitaanza kulia nyingi hapa.
Ah, hakuna haraka basi.
Wacha niende. Si tutaonana. Bye.
Okay.
Tuwe sauti bomu iko. Hii sehemu ni kubwa.
Uona kuanzia ule mwembe ule.
Hii sehemu ni kubwa. Hapo uliponionyesha tosha. Na bado tuenda hivi.
Bado tuenda mpaka huko mwisho huko chini kabisa huko.
Boss, hii ni almasi.
Kabisa.
Hapo umekalia mali.
Lakini siwezi kuuza. Siwezi kuuza.
Wewe basi itabidi tukate mara mbili. Moja tuuze, moja utafanya shughuli zako za ukulima.
Mashikamoo.
Mtoto mbaya sana wewe, eh? Sasa hiyo manake ndo nini? Na nani alikufunza tabia mbaya kulala nje? Eh? Mbona unataka kunitia aibu mwana wewe?
Sasa mama, mbona nipiga makelele? Nyinyi si wataka mimi niolewe na Harun. Sasa mbona wanisomea somea hivyo?
Tulisema uolewe na Harun, kwani sasa hii ndio ashakuoa? Eh? Na mbona ajipeleka kwake kirahisi hivyo na mtu hajatoa hata posa?
Si lazima alete posa. Mimi nishaamua atanioa whether you like it or not, yeye ndo atanioa.
Mama, kuna nini? Mbona Saida amekasirika hivyo?
Si ndugu, mimi nazungumza na yeye nijaribu kumueleza mambo lakini hataki kuelewa. Eh? Sio na hii itakuwa aibu kwetu sisi.
Sasa kuona kule tulikotoka, kuanzia kule tulikotoka na huku kote na huku kote mpaka hapa yote ni shamba letu.
Kule kwenye ile nyumba ile. Hili shamba ni kubwa bana.
Nakwambia ni shamba, yani kipande cha maana. Alafu sasa uona pale chini baharini pale. Pale nataka nikipata mapeni sasa nijenge nyumba yangu nzuri, unapata upepo mwanana tu wa bahari bila wasiwasi.
Bana, wewe ukiwa tayari kuuza nitafute. Mimi nakutafutia mteja leo leo.
Mimi nimekuambia hili shamba siliuzi. Hili shamba ni la familia, siwezi kuliuza. Hizo mambo ya kuuza hata usiniambie kabisa. Sitaki kabisa.
Na hii bahari huwa watu ogelea huko.
Kwa nini?
Mbona naona kambe ni mtu kule chini?
Wapi?
Yule yule. Unaona mtu kule?
Wapi?
Kule kule hivi. Hebu kule, ona.
Ah, hebu tuende tukamwangalie. Nafanya nini kule?
Ah, ni mtu ama macho yangu?
We Saida, mbona utakuwa hivi lakini? Imekuwa sasa wajibishana na mama?
Farida, mimi nimechoka na stress za mama. Kwa nini ananisomea hivyo? Kwani mimi ni mtoto mdogo? Yeye na baba wataka mimi ndio na Harun. Sasa wasema nitawatia aibu. Aibu gani? Kama ni aibu ishaingia, mimi ndo najaribu kuisave. Sijui hata watakaje. Ah.
Saida dadangu, wacha kulia, eh? Si wewe wajua wazazi wetu, eh? Wewe vumilia, alafu mambo yako yatakuendea sawa. Kisha utaenda kwako.
Farida, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. I think it's high time mimi kuwa na kwangu. Na kama huyu Harun asipoletea posa, sasa sijui itakuwaje.
Kuwa na subra Saida. Wacha hasira, tulia, kila kitu kitakuwa sawa.
Hebu muangalie ni mzima. Ha?
Namsikia yupumua kwa mbali.
Ha. Lakini inaonekana amekunywa maji mengi huyo.
Lakini unajua, hebu ngoja. Mbona mimi sijai kumuona huku huyu?
Ah, hebu muangalie vizuri. Kwani wajua watu wote hapa kijijini?
Ah, unajua hichi kijiji si kikubwa bana. Lazima nijue watu wote. Mimi najua watu wote kwenye hichi kijiji.
Basi tumpeleke nyumbani huyu, tumpatie huduma ya kwanza.
Wacha tu. Kupeleka nyumbani kwa
Mshike, mshike. Lete.
Brother, umepotea siku hizi.
Nipo tu bana, hapa na kule natafuta maisha.
Ah, kazi siku hizi wapi?
Kazi bado sijapata, nahangaika tu.
Basi sijui nikusaidie vipi bana.
Wewe angalia chochote tu ulicho nacho nisaidie, maana hali yangu imekuwa ngumu sana.
Basi okay. Si
Mazee, asante sana, niita ni save yani, asante.
okay. Alafu what happened? Mbona mzee kakufukuza kazini?
Vijimambo tu vidogo vya kifamilia, imagine. But hata hivyo nataka nipange vile tutaongea tu solve.
Basi fanya bidii manake pale kazini siku hizi kazi iko nyingi kweli.
Sawa, acha mimi nitajaribu nione itakuwaje.
You just apologize. It won't cost you nothing.
Poa bana, ni sawa.
Wacha ni rush bana.
Ah, si ulikuwa kwenda hivi? Ah, basi twende kabisa.
Au labda alikuwa anataka kujiua huyo. Jamani. Dunia ina vituko hii.
Vipi? Yuendeleaje wewe?
Bado hajapata nafuu. Mimi nilikuwa natamani yani amke nijue kule alikotoka, lakini
Na hiyo ndio ya nini?
hii dawa ndo nimetoka kumpatia ni na dawa ya mitishamba ya safisha bakteria zote mwilini alafu ya punguza punguza maumivu. Onja usikie.
Yasmin. Yasmin.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali ya leo?
Nashukuru, habari ya kazi.
Wallahi nashukuru, kazi safi.
Hawacha nikuletee kikombe cha chai.
Kabla hujaleta kikombe cha chai, tukae nikupashe.
Kunani jamani? Ha.
Leo nimepata habari za mwanayo. Yasemekana mwanayo yutaabani. Nami nafurahi kwa sababu sasa ulimwengu umeanza kumfunza.
Mume wangu, alikupa habari hizi ni nani wewe?
Yuko kijana ambaye hunifanyia kazi, ndiye aliyemuona huko mjini. Anaambia mwanayo yutaabani, amechakaa. Wasia aliyompa ni kwamba arudi nyumbani kwa wazazi, aje atuombe msamaha.
Mume wangu, tumsamehe mtoto wetu. Yuazirika Harun, mume wangu. Na akiazirika yeye Harun, tumeazirika sote mimi na wewe mume wangu.
Sasa mke wangu, mwanambuzi akiumia malishoni hurudi zizini. Sasa yeye yu wapi? Mbona hataki kuja hapa nyumbani aombe msamaha? Yeye ajifanya ni mtoto wa mji, sio? Basi atapata tabu.
Mimi nitamfuata, mimi nishakwambia nitamfuata mimi mwenyewe. Aje akuombe msamaha, tuombe sote msamaha hapa. Maana mume wangu, ikiwa yeye wewe leo uko utaniangalia, kesho uko mimi nitaangaliwa na nani? Mimi Yasmin jamani.
Kumbe wewe wamtegemea yeye. Mke wangu, badala ya kutegemea Mungu wamtegemea Haruni mwanayo.
Si kwamba namtegemea Harun mimi. Mimi nazungumza hivyo kwa sababu kidesturi ni mdogo astiri wakubwa. Sasa ikiwa yeye hivi sasa hayuko yuapotea, nani atakayenistiri mimi?
Yasmin, mke wangu, wewe mwenyewe waelewa, Harun nilimpa hadhi kubwa. Nikifikiria kusoma ndio kuelimika. Nikamsomesha shule za fahari ghali ghali, lakini alinidisappoint, aliniumiza. Angalia mimi na umri wangu huu, mimi sasa nataka niwe nisharitaya, tunakula raha mke wangu, lakini wallahi nenda mbio kama farasi. Huu ni mtu wa kumtegemea?
Mume wangu, hii ni mitihani na imani ni mitihani Mwenyezi Mungu yuwatupa ili kutupima imani zetu zitatufikisha wapi. Lakini mimi nina hakika kabisa Harun atakam to his sense, alafu aje nyumbani aombe msamaha, arudi awe na maisha yake kama yale tunayotegemea sisi.
Harun. Harun. Harun.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Ha? Shida gani? Kuna nini? Huyu vipi huyu? Sasa upige kelele tu aita Harun. Huyu Harun ni nani lakini? Oe. Vipi mbona una mawazo mengi hivyo?
Bana mimi nataka kurudi mjini bana. Nitaendelea kuishi kijijini mpaka lini? Hawa jamaa watanifanya niishi maisha yangu yote kijijini.
We, hebu ngoja. Kule utaenda kuuawa bure. Afadhali ubaki hapa hapa utulie tu mpaka usikie vizuri ndio uende zako mjini. Una haraka ya kwenda wapi?
Lakini hawa jamaa watanifanya niishi kijijini maisha yangu yote. Lazima nirudi mjini mimi. Alafu isitoshe, nitaendelea kuwa mzigo kwako mpaka lini?
Isitoshe mpata mzigo mwingine wa msichana huyo.
Umenisikia nikilalamika nikisema wewe ni mzigo? Ha? Mimi nitakuangalia vizuri mpaka ile siku utajisikia una nguvu zako alafu uende mjini. Haraka ni ya nini? Alafu yule msichana tukamuokota. Namsikia yulalamika yuita jina la Harun, sijui kwa nini. Sijui hata huyo Harun ni nani. Namsikia anaita Harun Harun kila saa akiwa usingizini. Sijui Harun ni nani? Msikia?
Said. Karibu. Ah, kuna nini?
Harun, mimi nimechokeshwa na stress za nyumbani kwetu. Kila siku kelele tu, kila siku maneno, mimi nimechoka.
Kwa hivyo
So mimi nimedecide ni move in na wewe tuanze kuishi pamoja.
na wazazi wako umeambia nini?
Hawajui penye mimi nimeenda, but mimi nimeona tu tuje tuishi pamoja. After all, sisi si ni wapenzi. At least tuanze maisha yetu mimi na wewe.
Ah, mi sijakataa, lakini like I told you right now I need more time to organize myself. Eh? Hali yangu ya fedha haiko vizuri. Nikipata kazi definitely nitakuja, nitakuposa rasmi, utakuwa mchumba wangu, tutaanza kuishi pamoja.
Harun, it doesn't matter wewe kuwa hauna pesa ama nini. Mimi si ni mfanyabiashara. Mimi nita provide chenye nitapata. After all, siku hizi maisha yamebadilika. Si lazima mwanamume ndo awe ana provide ya mwanamke. Hapana, it's so different. Mimi naweza kuprovide, ni kungojea at least ukipata kazi tutaendelea and najua tuta manage.
Sijui nitakusaidia vipi manake hali iliyoko hapa ni ngumu.
Joseph.
Ah. Ha. Karibu kaka.
Asante, asante.
Habari ya matembezi?
Nashukuru bwana. Nashukuru alhamdulillah.
Onekana uchoka choka leo, onekana umfika mbali leo.
Hata nimetembea vijiji vya jirani hapo.
Okay.
Nasikia kuna Marimani, kuna Colorado, nimefika paka Maunguja huko.
Okay. Na hewa umeionaje?
Hii sehemu nimeipenda. Kwanza mnazi. Original.
Wewe bana, mimi nilijua lazima utaonja.
Kidogo tu.
Sawa, karibu.
Naona leo tuna mgeni leo, ama ndio mama watoto?
Sie bwana.
Saida, yaani leo umenifurahisha. Eh? For a woman to come up with such an idea, I mean, it's totally amazing.
Ah, come on Harun. Siku hizi maisha yamebadilika.
Ah, sa mimi sina pingamizi, it's okay.
So where should I put my luggages? Ama nibebe virago vyangu niende kwetu?
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikusaidie na.
Lakini ufanya vizuri kuuliza. Ufanya manake siku hizi we tusipoambiana tuweza kuchanganya maneno. Sasa basi wewe hata hivyo ulipoingia umetukatizia, tulikuwa na mazungumzo na huyu dada. Huwa iwaja mara kwa mara nikimsaidia mampa vibarua vya kulima lima nini. Lakini sasa safari hali imekuwa ngumu sana, sijui nitamsaidia vipi.
Mama, kwanza mimi nakusikitikia sana hiyo hali yako ulionayo. Wewe sasa hii ilikuwa ni mtu wa kukaa ndani ukasubiri uletee utumie tu.
Nitafanyaje? Na lazima tutafute kula, na mtoto mwenyewe ndo huyo yuko njiani yeye.
Kwani mama au mzee yuko wapi?
Mzee yuko mjini, yatafuta tafuta vibarua huko.
Toka alipoenda huko mjini huyo, amekaa sana, amekawia kurudi huyo. Amekawia sana.
Sasa bwana Joseph tutamsaidiaje huyo?
Yaani kulingana na hiyo hali iliyoko hapa, ni ngumu sana. Mimi sijui kama ulikuwa na ushauri gani lakini.
Hebu niambie kuna njama gani?
Mama, mi siku hizi Saida mi simuelewi. Itabidi wewe umkalishe chini umuongeleshe, maanake yeye kila saa yuko kwa Harun, kila saa yuko kwa Harun.
Mi naona nikae chini mimi na mamake Harun tuzungumze haya maneno, maana naona imekuwa too much.
Mama, wewe na mamake Harun mnakaa chini mkiongea nini? Ambapo Saida kila saa yeye ndio kiguna njia yenda kumfuata Harun. Eh? Wewe itabidi umkalishe Saida mwanzo muongee na yeye, alafu ndio hapo muende mkaongee na mamake Harun.
Hapo ni kweli Farida. Mimi leo nitamkalisha chini na ikishindikana itabidi babako aingilie haya maneno. Na kama yataka kuolewa atuambie.
Mke wangu, mmeshindaje tena?
Na mume wangu.
Salama.
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba. Je, vipi chakula tayari?
Tayari mume wangu.
Basi wacha nikajimwagia maji kidogo, alafu ndo mnaandalia. Sawa?
Haya, sawa.
Sawa baba.
Mimi najua huku kijijini sina ujanja. Ningekuwa mjini nisingeshindwa namna ya kumsaidia.
Basi kama wewe ungekuwa na namna ya kumfuata huyu kwenda naye mjini, basi naona ungesaidika.
Sawa, mimi sina shida.
Samahani wewe. Hiyo mimba ni ya miezi mingapi?
Hii miezi 6 waelekea 7 sasa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hapo kuna kama mwezi mmoja wa kufanya kazi. Alafu isitoshe plani yangu ya muda mfupi sana. Pata pesa nzuri kwa muda mfupi.
Wewe ngoja kwanza nikuulize, huyo mzee wako si yuko huko kwa mjini? Sasa akirudi hapa alafu akukosea hapa, sitakuwa kesi hiyo bwana?
Yeye hana shida, muhimu kibarua. Mimi nikipata kibarua nitakuwa sina wasiwasi.
Sawa kabisa. Sasa fanya hivi. Wewe tufanye mpango wa nauli kutoka hapa mpaka mjini. Tukifika mjini niachie mimi au mengine.
Ah, nyinyi bana, kama mwenda mjini hamniachi bwana. Ah, mimi pia naenda bana.
Wewe tulia, wewe chako kiko. Pesa zako zitakufuata hapa hapa ulipo. Muhimu tutafutie nauli tufike mjini sisi.
Mimi bwana, tatizo si nauli, si mambo ya nauli kabisa, nauli kando. Mimi nataka kujua tu, mniambie muondoka lini basi.
Mume wangu, sasa leo nilikuwa nitamwangalia Harun ili tuzungumze.
Yeah.
Sasa nikamwambieje?
Kwani hasa wewe mke wangu ulikuwa na mawazo gani? Maanake mimi nilikuwa nimesema Harun aje aniombe msamaha, nimsamehe tuyazungumze, lakini yeye hataki kuja. Sasa sisi tutamsaidia vipi? Ni yeye aje aombe msamaha, alafu we shall know. We shall get the way forward from there.
Sasa basi acha mimi niende nikamuone tuzungumze, alafu kisha nitakuja kukupa feedback.
Good day, my dear.
You too.
Sasa ndio hapa tushafika. Wewe usizungumze chochote. Unasikia? Tukiingia ndani usizungumze, wewe nisikize mimi. Hata kufanyika nini wewe funga mdomo wako. Sawa?
Nani? Nani?
Mimi Leo.
Hiyo.
Yes.
Nani?
Huyu ni mgeni wako.
Mgeni wangu.
Ni mgeni tu.
Ndio. Umekuwa wapi wakati huo? Unajua venye nimekutafuta wewe.
Ama utazungumza baadaye. Wacha tuzungumze kuhusu mama. Huyu mama ni mgeni wako.
Mgeni wangu.
Nimempata hapo nje ya geti hapo, alikuwa akimsubiri mzee wako Joe.
Hii gate hapa.
Hapo nje. Na yuasema ile mimba alionao ni mimba ya Joe.
Eti mimba nani? Hebu ngoja nimuulize.
Pole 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 pole. Sasa sikiza. Nishazungumza naye kama mtu mzima na tushamaliza. Cha kufanya mtafutie nauli kama shilingi 5,000 6,000 umpatie ende zake kijijini.
Mimba ya Joe. Nataka kujua ametoana wapi na Joe.
Pole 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 pole. Nishazungumza naye na nataka uniamini, nishamaliza kama mtu mzima. Wewe mtafutie nauli, asilete vurugu hapa. Kaja za majirani tafadhali, mtafutie nauli aende zake.
Sawa, tuendelee.
Kwani mna wageni leo?
Shika. Nenda kampatie mwanamke aondoke hapa. Sitaki kumuona hapo kwangu.
Pole ma, punguza munkar.
Yuanitia kichefuchefu, sitaki kumuona hapa kwangu.
Mimi nitadili naye, wewe pole pole, acha kelele.
Shika nani? Maana najua hauna simu. Kanunue simu unipigie baadaye tuonane.
Sawa sawa.
Sina namba yangu waijua.
Maya, sasa namba Hakuna shida bwana.
Sawa, twende, twende.
Sasa pole pole basi.
Twende.
Ah. Ah. Ah, kweli bwana.
Yaani Joe aniletea mwanamke mpaka kwenye hii nyumba. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Bosi uko wapi bosi? Bosi umeniweka tena.
Ah, vipi Zinga?
Safi bosi.
Sawa. Sasa yule mtu mmoja mchukue kule mlikomtupa, alafu nitakuja naye town.
Ndio bosi.
Maanake nimeanza sikia issues zingine, na asipoonekana hapa mtaani watu wataanza ku raise questions
Ndio bosi. Itabidi nimfuate kule ambako nilimtupa, nimchukue hata kama ni by force, alafu nimlete hapa mjini.
kabisa. And this time round akileta ule ujinga ujinga wake alikuwa akileta last time, tunamaliza naye hapa hapa town. Sawa?
Sawa boss. Na kazi tuanza saa lini boss?
Hayo sijali. Ngojea simu yangu leo jioni. Ukishapata simu unaendelea na mission. Sawa sawa?
Sawa sawa boss.
Okay, Zinga.
Sasa mimi naona nitakuacha hapa. Na hizi senti hizi ni zako kwa ile kazi uliyofanya leo. Alafu na hizi nitakuwa napelekea Joseph. Mwambie nashukuru kwa ukarimu wake na huduma zote alizonihudumia mpaka nikaondoka kijijini. Na Mungu akipenda nitamtembelea inshallah.
Siwezi kwenda kufanya shopping kidogo ya kwenda nyumbani.
Ah, kama utakufanya shopping utajifanyia wewe mwenyewe sasa. Mimi na yeye contract yetu imeishia hapa. Utapanda matatu pale mbele, mwambie akushukishe mjini. Shilingi 20. Ukizungumza vizuri pia shilingi 15 atakupeleka. Ujifanyie shopping yako, shauri yako, alafu uelekee mwenyewe kijijini. Sawa Kasena?
Aya sawa. Aya.
Sawa, asante.
Aya.
Ah, salimia Joseph.
Aya sawa.
Haya haya. Yes, Maya. Nishafika. Hii njia kama enda water sport, kuna hii kona kama ya Shuka Beach. Yeah, hapo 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 kuna mlima. Wapi? Oh, Maya. Vipi?
Poa.
Embe.
Hivi leo nikuulize, yule jambazi aliyenipokonya kipochi na wewe mna uhusiano gani?
Jambazi? Mimi sina uhusiano na jambazi yote yule.
Haya. Na simu yako iko wapi? Kwa sababu nimekuwa nikijaribu kukupigia simu na haushiki. Yalia lakini haushiki. Simu iko wapi?
Unajua Maya sasa nikoroga. Bala tuzungumze mambo ya maana, wanielezea story ambazo hazina faida yoyote. Anyway, simu niliuza mimi. Nilikuwa na tatizo la pesa kidogo ikabidi niuze.
Simu uliuza. Unajua leo najaribu kutafuta ukweli.
Sasa ukweli gani Maya?
Ngojea sijamaliza. Yule mwanamke uliyekuja naye nyumbani ukasema eti ana mimba ya Joe, umetoana naye wapi? Usinichekee.
Kwa yule mwanamke alikushtua? Maya. Anyway, Maya, hebu tuzungumze maneno ya maana. Mimi na wewe itakuwaje?
Huyo mtoto ambaye uko tumboni akizaliwa ataishi na nani? Vitu kama hivyo ndio nafaa tuzungumze sasa hivi. Sio uniambie mambo ya simu, hizo hazina faida yoyote kwa sasa.
Leo, if you know what is good for you, usitaje huyu mtoto. Wasikia? Usinitaje na wala usitaje huyu mtoto because I'm a married woman. Na Joe akijua kuhusu hizi story wewe umeisha. Atakumaliza. I'm telling you the truth.
Usinitishe Maya. Hakuna vile wewe waweza nitoa katika maisha yako. Ushasikia? It's either uniue ama uue mtoto ambaye uko tumboni. Otherwise hakuna vile ameweza kunitoa. Na itabidi nimwambie Joe kweli. Mtoto akizaliwa apimwe DNA, tujue ni wake ama ni wangu.
Hebu jiangalie. Wazungumza kuhusu mimi na mtoto, jiangalie kwanza na hizi shida zako zote watupeleka wapi? Katafute pesa. Ukishapata pesa njoo tutaongea kuhusu mimi na mtoto. Otherwise, Na hii niwe siri yangu mimi na wewe. Mtu mwingine ajue. Kwaheri.
Sema Zinga. Aha. Ati? Leo amerudi? Wow. Sasa wewe mfuatilizie ujue sasa hivi ana mission gani, sawa? Alafu mfuate mpaka kwake ujue nini kinaendelea. Then you update me, sawa? Okay. Wow. Yaani Leo amerudi mjini sasa. Sasa iwe ameshakutana na Maya ama namna gani? Anyway, I think this is a good omen kwa sababu itapunguza lile tatizo lingine. But still, I have to solve this problem once and for all. Kabisa lazima tumalizane na hii shida. Maya? Baby? Kuna mtu kweli hapa? Maya? Sweetie? Maya? Baby? Maya? Maya? Sweetie?
Karibu.
Asante.
Nini? Saida? Are you okay? Saida? Saida, nini mbaya?
Ni hayo mayai yamenichafua roho.
Huwa huli mayai.
Huwa nala lakini sijui leo imekuwaje.
Sasa basi acha naondoa.
Achana nayo tu, usiondoe.
Marahaba mwanangu.
Mbona unapenda kunifanyia hivi eh? Mbona unapenda kunistress hivi lakini Maya? Eh? Yaani inakuwaje unaondoka bila kuniaga? Alafu isitoshe wewe mwenyewe wajua kwa ni mjamzito, hufai kutembea ovyo ovyo.
Njoo. Haya maneno niambia peke yangu ama pia hawara yako amwambia hivyo hivyo? Asitembee ovyo ovyo.
Eti?
Umenisikia? Na kuuliza haya maneno niambia peke yangu ama pia yule hawara yako mwenye ambaye anabeba mimba yako wamwambia haya maneno?
Maya. Sikiza Maya, mimi sina hawara. Eh? Ni mwanamke nani unazungumzia?
Sio huyo mwanamke wako ambaye amekubebea mimba pia kama mimi, eh? Amekuja mpaka hapa eti oh, wajua pia mimi niko na mimba ya Joe. Mwanzo alimuonesha hapa ni nani? Mimi nimemwambia akungoje huko huko, akueleze huko huko, mmalizane huko. Sitaki kumuona hapa kwangu.
Maya, ni nani huyo aliyekuja akazungumza maneno hayo? Eh? Na mbona hukumwambia akaningoja akaniambia mimi mwenyewe? Mbona? Maya. Maya.
Mwanangu Saida, kwani ulirauka leo?
Ah, hapana mama, mimi siku hizi niko hapa. Kwani Harun hajakwambia?
Ah, Harun hajaniambia maneno hayo mazuri. Harun mwanangu, mambo mazuri kama haya mbona usiniambie mwanangu? Ungetuambia tu mimi na babako. Eh? Ah, angalia mlivyopendezana. Mumependezana. Look at you two.
Ma, tulikuwa tumpanga tutawaambia. Lakini at our own time.
Oh. Yaani ina maana wazazi wako basi hawajui habari hizi eh?
Bado sijawajulisha. Lakini
Hata usiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe nitakwenda paka kwenu nende nikawaeleze mwanangu. Tena isitoshe tutapeleka na posa kabisa. Harun baba, this is exactly what your father wanted. Sijui kwa nini wanyamazia habari kama hizi. Saida mwanangu, hujui ulivyonifurahisha mama. Yaani hizi habari nikishawaambia baba zenu, I'm very sure wote watafurahi na watawaombea Mungu muwe kitu kimoja. Na mimi sasa kama mama yenu, nataka nifanye bidii nihakikishe mumetoka kwenye hichi kibanda hasara. Alafu kisha Harun atarudishwa kazini kama vile zamani, maisha yawe mazuri, muishi kwenye nyumba nzuri wenyewe.
Mom, please stop it. You're going too fast. Mimi na Saida kwanza tunahitaji tukae chini tuelewane. Tukishaelewana kisasa, tutawajulisha. And there's also an issue that we need to discuss. Tukipatana tuwapatia ujumbe.
Maya. Maya. Maya, what are you trying to tell me? Huh? Hii story yatoka wapi Maya? Mimi sielewi kabisa. Maya, mimi sina bibi mwingine isipokuwa wewe Maya. Na huyu mtu ambaye anasambaza huu umbea ni kwa sababu anataka kutukosanisha mimi na wewe. Jaribu kuelewa Maya. Sawa sawa, please.
Joe, naweza kusamehe kitu chochote kile, lakini sikumtia mwanamke mwingine mimba. Eh? Yeye ana guts za kuja mpaka hapa nyumbani kwangu kuniambia.
Maya, relax. Hebu tutafute ukweli. Na kama ukweli itakuwa kama unavyosema, basi ondoka. I guarantee.
Harun, you're not serious. Yaani mimi mpaka kuwaona mwaishi pamoja ni kwamba mumependana na mumeamua kuwa kitu kimoja. Hakuna story ya kudiscuss anything here. Eh? Ama vipi Saida?
Harun mwanangu, there is nothing to discuss. Kitu ni kimoja tu. Mimi nikawaeleze babako, twende tukamuoe Saida, eh? Alafu familia nzima itakuwa.
Mam, please, tafadhali nisikize. Kuna kitu kwanza mimi na Saida mpaka tuelewane kwanza. Alafu tutawajulisha mama, si sawa hivyo?
Haya, nishasikia mwanangu. Ha, ha. Nina raha sana. In fact, Harun, hizi habari nataka uje umpe babako wewe mwenyewe, umkabili umpe. Wajua atafurahi sana. Eh?
Unajua hata kama si ukweli, that in itself hurts. It really hurts.
I know.
And I think you should apologize.
I apologize.
Is that how you apologize to the mother of your unborn baby?
Come on. Okay. Okay, Maya. I apologize. Na kwa sababu ya hiyo nitakuletea zawadi ambayo nakuhakikishia you won't forget for a long, long, long time to come.
Usianze kuletea mapizza hapa. Me, I'm not interested.
Usijali, it's not about pizza. Mimi nakuhakikishia zawadi nitakayokuletea hutaisahau. Okay?
Let's wait and see.
Thank you.
Saida mwanangu, mimi nenda hivi sasa.
Na
Eh?
sawa mama, karibu.
I have to share this with your dad. Ah, come here, come here, my daughter. Come here, my daughter. Wow. I'm so happy.
Pia mimi.
Take care of yourself, eh?
Sawa. Ah, by the way, hata mimi pia nilikuwa nataka kwenda nyumbani nikawaeleze kina mama. Sijui utanipeleka.
Hakuna shida mwanangu. Wakati wowote, hata nina gari pia naweza kukudrop mpaka kwenu. Eh.
Ah, sawa basi acha nichukue mizigo yangu.
Ah, mizigo ya nini mama? Eh? Hapa nkwako mwachia nani? Wewe chukua handbag tu tuende alafu utarudi. Sawa mama?
Sawa.
Okay. Ah, mwanangu amefurahisha. Sasa sikiza, mapeni haya. Twa. Usijali mwanangu, utazoea tu.
Mama, lakini
Ah, Saida yuwakupenda bwana.
Huyu mama amebadilika sana. Hakuwa hivi kabisa wakati tukikutana. Nimemnunulia mkufu angalau kama njia ya kumwonyesha kuwa nampenda ili hii kesi iishe. Lakini haridhiki. Ye bado aleta masharti mengine eti oh sijui nini sijui nini.
Yaani ukaamua kurauka ofisini bila hata kunywa breakfast.
Sasa nilikuwa nifanyeje? Eh? Wewe mwenyewe tangu jana usiku umejamu. Nilikuwa nifanye nini?
Lakini bibi, mbona hutaki kunielewa? Hmm? The reason why nataka hiyo ununulie hiyo nyumba au at least unijengee ni kwa sababu ya security yangu na mtoto wangu. Is that too much to ask? Really? It's just a house, John.
Sasa Maya, eh? Hii story yote mimi niko wapi? Where do I fit in your life? Manake tangu ulipoanza wewe wataja wewe na mtoto na nyumba, wewe mtoto na nyumba, mi sitajwi, niko wapi?
Sasa utaishi na sisi? Eh? Ukishanunulia hiyo nyumba ama ukishanijengea itakuwa under my name ndio. Lakini utakuwa unaishi na sisi, shida iko wapi? Eh? Hebu nunulie hii nyumba bwana.
Maya, I don't understand your reasoning kabisa, at all at all. Eh? Chukulia Maya, wewe ndio uko katika position yangu na mimi niko katika position yako, alafu na reason wenyewe wa reason, wewe ungechukuliaje?
All I want is the security for my child. Eh? Ndio maana na insist unijengee hii nyumba. Kwa sababu mimi nataka mtoto wangu asikae kaa yatima. Eh? Please.
Maya, ukweli wa mambo ni kwamba sijakuelewa. Sija kupata kabisa. Anyway, sawa tutaangalia. Sawa bibi.
Surely, what is going on here? Huh? Things are moving too fast. Hii ni ukweli ama sinema hii? Alafu nao mama amejuaje kuwa Saida yuko huku kwangu? Walikuwa wamepanga njama ama bahati mbaya tu? Na tena na huyu Saida huku kuchafukua roho kwake huyu. I suspect something. Yaani unaweza kuwa umenipangia njama? Ah, tajua tu.
Mwanangu, si unifurahisha sana leo?
Ah.
Yaani ninafurahi sana. Sasa wewe ni hivi hivi. Kila ukikaa mpitie pitie kwanza, nakwambia utamfanya achangamke. Maanake siwajua Harun ni mpole mpole.
Namjua, lakini sasa mimi nilikuwa naogopa, naona kama maybe atani reject ama nini.
Harun hawezi wanisikiza mimi. Acha nimpige babako nyumbani.
Okay, sawa.
Hello my husband. Niko sawa? Mume wangu nakwambia niko na good news. Wait till I get home. Okay, bye bye. Yeah.
Sawa.
Fanya funga hapo utulie na huyu mtoto wako wenyewe. Wafikiri mimi nina time ya kukaa hapa na kusumbua sumbua naye? Mimi nataka kufanya kazi zangu nyingine hebu. Na hapa napo ni pachafu kweli. Itabidi nitafute fagio. We. Sasa pawe pachafu sasa mtanipa kazi za kufagia fagia. Vizuri kama ameamka.
Bye.
Naona umepata nafuu sasa eh? Umetoka nje eh?
We, usinikaribie.
Sasa wewe, mimi ningekuwa nataka kudhuru, singekudhuru kitambo sana eh? Wewe unataka kudhuru mtu ambaye amekuokoa maisha yako.
Umeokoa maisha yangu?
Ah, mke wangu. Hiyo furaha wallahi si ya kawaida. Ah, ni kipi kilichotokea huko tokako?
Nakwambia mume wangu, ama kweli nimeuthibitisha ule msemo usemao muomba Mungu hachoki.
Ehe.
Ni kweli kabisa. Maana nimemwomba Mungu amuondoe mwanangu kwenye majanga siku zote hizo. Lakini leo Mwenyezi Mungu ameitikia dua yangu.
No, wajua mimi sikuelewi Yasmini. Wewe untoka hapa wenda kwa Harun kumwambia aje atuombe msamaha. Sasa what happened? Nini kimetokea huko?
Naam, na ninakwenda paka kwa Harun.
Haya.
You can't believe it.
Nikifika kwa Harun namuona Saida. Saida yuko kwa Harun, hata yuishi huko ni mkuku. Eh? Sasa mimi nikamwambia, kwa nini mujifiche fiche muyafanye ya marefu na mafupi yako?
Ndio.
Kwa nini Harun usije nyumbani umwombe babako msamaha, umwangukie, uozeshwe huyu Saida na urudishwe kazini?
Sasa lakini ulimuuliza kama yuko tayari kumuoa Saida?
Nilimuuliza na hakukataa. Na hata hivi ninavyokuambia, ninamwambia Saida ende kwao, kwa wazazi wake, ende akawaambie kuwa sisi tuko tayari kuleta posa wakati wowote.
Mimi niko tayari, mimi niko tayari kuoza hata kesho. Ni yeye Harun tu aje hapa asalimu amri, mimi kesho mke wangu niwaoze. Au wewe ulikuwa unataka harusi ndovu, magoma, sijui nini?
Wala mimi sina haja ya harusi kubwa. Kwa kadhi tu, harusi kubwa baadaye bwana.
Hayo ndio maneno yatakayo.
Haya, karibuni. Karibuni.
Asante.
Mimi najua tu leo utachelewa kwa sababu ya Leo. Mukipatana huwa muna stories zisizoisha.
Sijua tena mke wangu.
Ushaanza shemeji.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Sasa bana Leo, wewe bana karibu. We feel free.
Mimi niko nyumbani.
Baby. Niambie sweetheart. Vipi? Mbona una raha raha? Una nini?
Mamako na dadako wankuja hapa wakaniambia maneno kuchoma sana. Ya kwamba mimi sizai, mimi mtasa. Maneno madogo madogo tu.
Sasa wewe watarajia nini? Ha? Watarajia nini wakati baada ya kuwa muda wote wote tumeisha hatujapata mtoto? What do you expect? Ha?
Yaani badala ya kwa upande wangu kwa upande wa mamako.
Mama ametoa matamshi ni kwa sababu ya tarajia mjukuu na hajapatikana. Na kama una shida useme.
Mimi shida, sina shida kabisa. Shida itakuwa unayo wewe.
What did you say?
Sina shida, shida unayo wewe.
What? Sikiza wewe. Wewe ndio mwenye shida, usikia? Wewe ndio mwenye shida, mimi sina shida.
Yaani mamako akija nitukane, dadako akija nitukane, wewe unitukane. Mimi sina shida kabisa na leo nitatumbua jibu.
Wamaanisha nini Rahab?
Siku zote hizi tuishi pamoja lakini mimi nina mtoto.
Yaani Rahab. Kwa hivyo tumekuwa tukidanganyana katika mapenzi, sio?
Sio kudanganyana, ninakwambia ukweli tu.
Ah, sasa wacha na mimi nikuonyeshe ukweli.
Lakini si nafanya kukwambia ukweli tu.
Rahab. Yaani mimi nikufadhili ndani ya hii nyumba, alafu fadhila zako ni hizo. Sio? Mimi nijicommit life yangu yote. Alafu wewe unaletea watoto kutoka nje. Toka.
Nipe nguo zangu zote.
Leo. Achana hizo nguo. Achana na hizo nguo kama wataka tusikosane.
Lakini brother, tumekuja sote na raha, lakini mbona mfanya hivi?
Muulize huyo. Muulize huyo. Toka, nenda zako kwenda kwenu.
Rahab. Rahab.
Niache.
Nini mambo madogo tu, tuweza sisi sote watu wazima.
Nyumba haina haraka sana maneno maneno. Utu uzima gani unaojua wewe? Ule utu uzima unaojua wewe ni upi?
Ah, nenda.
Naenda.
Shemeji, nenda.
Rahab, brother.
Out, Rahab, kitu gani?
Rahab.
Mwache aende.
John.
Did they make a mistake or what?
Mimi leo mke wangu nitachelewa kidogo jioni. Nina mkutano na Machina, wana mikakati ya kutoa mizigo yao bandarini. Si unajua Machina siku hizi nchi hii ndio wana macontract makubwa makubwa. Kwa hiyo
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzangu? Ya, sauti yako ni kama ya Harun. Ah, ni Harun. Sasa mbona uko nje baba? Si uingie ndani? Oh, ha ngoja.
Sawa.
Shadia! Shadia!
Abe mama.
Hebu kamfungulie Harun gate.
Aya.
Kwa hiyo Wacha tuonane jioni.
Unsikia mtoto yuko nje na mtujia sisi. Sasa wendaje? Wanjua nkuja na yapi mume wangu?
Kwani Harun ana jambo gani jipya Yasmin? Sisi tumeshampa masharti yetu. Ni yeye kukubali.
Sasa wewe mngoje umsikize wewe upuzi wake. Wajuaje kama nkuja kukuomba msamaha?
Haya, lakini dakika 2 peke yake. Haya, naje.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salamu mwanangu. Karibu mwanangu.
Asante mama. Habari za masiku baba?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi sana kuona Harun, ila muda wangu ni mchache na nina mkutano muhimu sana ofisini. Ulikuwa unanihitaji?
Ndiyo baba, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Dakika 2 peke yake.
Sawa.
Dakika 2 peke yake.
Kwa ufupi, kilichonileta hapa leo ni kuja kuomba msamaha kwa yale yote niliyowafanyia. Sijui hata ni shetani gani huyo aliyenishika nikawa sina roho ya kuja kuomba msamaha.
Ngoja, ngoja tuelewane hapa Harun. Huu msamaha wewe ulikuja kutuomba kweli haswa watoka ndani ya roho yako au ni vile maisha yamekusonga kule nje?
Kusema kweli, huu msamaha toka ndani ya moyo wangu kabisa, na ingawa maisha yamenisonga huko nje, moyo wangu umetaka kuomba msamaha, na niko tayari kwa yale yote ulikuwa mmenipangia, hata pia kumuoa Saida.
Hayo ndio maneno ninayoyataka mimi. Harun, sikiza nikwambie, shikio halipiti kichwa. Mimi na mamako tumeuona huu ulimwengu mbele. Mimi nimefurahi sana na huo uamuzi uliochukua, ni uamuzi wa busara mwanangu. Karibu.
Asante baba.
Mwanangu Harun, mimi mamako nimefurahi zaidi. Maana mimi kila siku nikikaa huwa nakuombea Mungu at least akutie fahamu utoke huko kwenye giza ulioko uje huku kwenye mwangaza.
Sawa, sasa maadamu Harun ashakuja kututaka radhi na sisi tumekubaliana naye. Nafikiri kilichobaki sasa ni mimi na wewe kupanga mikakati ya kupeleka posa kwa kina Saida.
Kabisa.
Sawa baba?
Sawa baba.
Okay, mimi nipeni ruhusa jamani. Mutazungumza na mamako, mamako atakuja kunipa feedback. Sawa baba?
Sawa.
Okay. Good day.
Aaron, si nikuletee juice?
Usimuulize, mletee mwenzio.
Si labda hataki.
Kwani wewe ni nani? Na nimefikaje huku?
Mimi naitwa Joseph. Na wewe nilikukuta kule chini baharini siku 5 zilizopita.
Uliniokota baharini?
Kwani hukumbuki chochote wewe? Nikaja nikakuweka hapa nyumbani, nikakupatia matibabu, nikakuganga ganga, ndio leo angalau mpata nafuu na kuona umetoka nje. Kwani hukumbuki chochote wewe?
Sikumbuki chochote.
Lakini hebu kwanza nieleze. Hivi wewe waitwa nani? Ha? Na umetokea wapi? Yaani hukumbuki jina lako kabisa? Kabisa hukumbuki?
Sikumbuki chochote.
Na huyo Harun ambaye ulikuwa mtajataja ni nani?
Harun? Harun ni nani?
Mama, kusema kweli nashukuru sana kwa yote ulionifanyia, na nimejifunza mengi sana kwa hii dunia. Sioni nikirudia tena.
Nafurahi mwanangu kwa kunishukuru, lakini zaidi ningependa umshukuru babako Harun. Babako Harun yakupenda sana. Jinsi alivyokulea tofauti na watoto wengine. Amekulea kwa tunu na tamasha. Akakupeleka kuanzia kindergarten ya kisawasawa mpaka college zako zilikuwa za kikweli kweli. Amekulea vizuri ili na wewe uje uwe mtu mwema. Harun, mtoto akinyelea paja huwa halikatwi, huwa laoshwa. Umetuudhi, lakini tufanyeje? Na wewe ni mtoto wetu. Hatuwezi kusema hatukutaki tena kwa sababu mtuudhi. Isipokuwa sasa yalopita si ndwele, tugange yajayo. Kitu cha kufanya sasa, Ni hima hima babako akurudishe kazini, akutoe kwenye kile kijumba cha panya unachoishi. Harun, wewe ni mtoto wangu na mtoto wangu yoyote hastahili kuishi kwenye kijumba kama kile. Wewe mwenyewe wajua.
Ni kweli
Ili mwanangu uishi na Saida vizuri, raha mstarehe.
hapo ni sawa mama kabisa, na nakushukuru kwa wasia wako.
Lakini we Arun usingemsubiri baba ukashinda hapa kwanza mpaka akija uongee naye.
Wacha nitakuja siku nyingine wakati baba ana wakati mzuri, tukae chini tuongee vyema, si ndio mama?
Sawa, hakuna neno mwanangu. Ila basi mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Nakupa siri mwanangu. Wakati utakapokuwa wazungumza na babako, usijifanye mjuaji. Kuwa mpole, umsikize babako anavyokuambia. Itakavyokuwa yeye ndo aliona jua mbele. Kwa hivyo ingawa wewe hivi sasa wajiona barobaro, isifikie point ya kufikiri wewe ndo mtuzaa sisi. Harun, sisi ndo tulokuzaa wewe. Kwa hivyo kuwa mtaratibu kwa mzazi wako ni jambo muhimu. Tena nawaambia nyote mpaka wewe Shadia.
Nimesikia mama.
Mzazi ni mtu muhimu kwenu.
Sawa mama. Basi naomba ruhusa ya kuondoka.
Sawa mwanangu, nitakupa ruhusa lakini nataka kukupa wasia. Harun mwanangu, waoa mtoto wa watu, twakuoza mtoto wa watu. Ndoa huwa nzuri sana, wakati mwingine huwa chungu, ukajuta unjitia nini kwenye zani hilo. No, usifikie huko. Kwa kuwa wati mwateta mwapigana. Kuwa mtaratibu, muone mwenzako ndio mwenzako. Sawa mwanangu, ukiona umekwazika ndani ya ndoa yako, kuna jambo la kukwaza, kuna watu ambao wamekuzidi kiumri ama wako kwenye ndoa washapitia mambo kama haya, toa ushauri kutoka kwao, utakusaidia baba. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nitakuwa na subra na uvumilivu wa kutafuta jibu.
Harun, mimi na babako paka makasada haya tuliofika kuwazaa nyinyi paka tukawalea Mungu wa watu wa kisawasawa, watu wazima nyinyi, si hivi hivi tulivumiliana. Ndoa ni kuvumiliana na kukusisitiza kila sana kusisitizia. Ndoa mwanangu ni kuvumiliana. Mpende mkeo. Wanielewa?
Nimekuelewa. Shadia, unisindikize.
Sina kupeleka, mbona una haraka?
Kwaheri mama.
Waalaikum salam. Vipi hali? Mbona unkaa kimya?
Hata si hivyo. Wajua ni vipi? Harun alikuwa hajatupa mwelekeo. Sasa tulikuwa tumsubiri yeye at least atupe mwelekeo ndio na sisi tujue tutawaambia nini. Lakini at last amekuja na amesema anytime tuje tumposee. Nikasema Kivyere, wacha nikujulie wewe ili uniambie tuweza kuja lini, saa ngapi, time ile ambayo wewe utaniambia.
Twafurahi kusikia hivyo. Sasa ni nyinyi ndio twasubiria muje ili na sisi nipate kumwambia babake na wajomba zake ili tujipange kisawasawa, maana mambo ya heri hayataki kucheleweshwa.
Haya. Basi utanisalimia Saida na wengine.
Haya, pia nyinyi mshinde vyema, salimie jamaa zote na hasa mzee Iqbal.
Mama, kwani ulikuwa ongea na nani?
Si vizuri kusikiza simu za mtu eh? Hiyo ni tabia mbaya. Leo uko hapa kwenu, kesho utakwenda mji wa watu kuolewa eh? Itaonekana hukufunzwa adabu nzuri. Yataka umpe faraha mtu akizungumza na simu yake, sio utake kujua yuongea nini na yuongea na nani.
Pole mama, nishasikia. Kwani wewe ni mamangu, nikisikiza simu zako kuna ubaya gani?
Hata kama mimi ni mamako eh? Si vizuri kusikiza simu zangu. Na pia kuna mambo mengine wewe au Saida hamfai kuyajua. Mmenisikia?
Sawa mama, nishasikia.
Saida! Saida!
Karibu mteja.
Asante sana madam.
Karibu sana.
Habari yako?
Nzuri nzuri.
Asante. Thank you.
Nafikiri una haja ya kununua nyumba.
Ya, ningependa kujua aina ya nyumba mlioko nazo.
Okay, tuko na nyumba za aina tofauti tofauti. Sijui mfuko wako.
Nafikiri bora ningeweza kuziona zile aina ya nyumba mlioko nazo, alafu ndio nichukue maamuzi. Sana sana zilizoko mjini.
Okay. Tuko na nyumba aina ya apartments ambazo zaenda na milioni 4 za two bedroom.
Lakini bibi, mbona hutaki kunielewa? The reason why nataka hiyo ununulie hiyo nyumba au at least unijengee ni kwa sababu ya security yangu na mtoto wangu. Is that too much to ask? Really? Sasa utaishi na sisi? Eh? Ukishanunulia hiyo nyumba ama ukishanijengea itakuwa under my name ndio. Lakini utakuwa unaishi na sisi, shida iko wapi? Eh? Hebu nunulie hii nyumba bwana.
Bamburi. Na tuko na aina ya mansionettes ambazo zaanzia kuanzia milioni 5 na kuendelea. Sijui pengine bajeti yako ni ya nyumba kiasi gani? Boss,
Asante sana madam kwa maelezo yako, lakini wacha nikaongee na wife wangu ndio niweze kujua angependa nyumba aina gani. Si unajua tena mambo ya kina mama na kuchagua.
naelewa.
Lakini asante sana kwa maelezo and I promise to be back.
Okay, you're welcome.
Asante sana.
You're welcome. Karibu.
Asante madam.
Ah, karibu.
Boss. Hello. Ah. Ah.
Niambie bro.
Poa, vipi tena? Wewe ni mawazo uko peke yako ndani ya gari halisongi, eh? Limeharibika?
Wapi? Masaibu yanayotupitia ndio hayo.
Eh, masaibu gani wewe? Je, sisi tutasemaje?
Hiyo acha tu. Wanatoka pale hivi kuangalia masuala ya kununua nyumba pale kwa maagent pale.
Mm. Wajua ndo wakati wa kujijenga sasa huo. Mm?
Yenyewe it's a good idea.
Mhm.
Sasa tatizo ni masharti.
Ah. Wajua watu wa kuuza hizi nyumba hizi kwa mkopo, yaani wao wakose masharti kibao yani.
Harun, unielewi. Sio mambo na agent, hapana.
Eh.
Naongea kuhusu mke wangu Maya na masharti yake.
Ah. Masharti gani tena?
Fikiria brother, yataka tununue nyumba ndio, lakini hiyo nyumba iandikishwe jina lake.
Mhm. Hebu ngoja ngoja. Yaani wewe ununue nyumba lakini iandikishwe jina lake yeye.
Jina lake.
Ah. Hapo nakuelewa, au mahesabu yako nimeanza kuelewa.
Na hiyo ati sababu kubwa ni nini?
Mm.
Eti ni kwa sababu yeye na familia yangu hawaelewani vizuri. Alafu eti yofia labda baadaye huenda ya familia ikataka kumpokonya ile nyumba. Unbelievable.
Sasa au mawazo kama haya yametoa wapi?
Ah, hata sijui.
Anyway, kama nikukupatia advice sijui, maana mi mwenyewe ni mgeni na maswala ya ndoa, wewe ndo mkongwe. Lakini hata hivyo, maoni yangu ni kuwa there's something fishy. Hmm? Kuna kitu hapo kinatendeka chini ya maji hapo chini chini. So before you commit yourself, eh? Tafakari sana hili jambo.
Yenyewe hapo umesema.
Kwa vile Haruna ashaongea na wazazi wake mwanangu, yaonekana posa yako iko karibu kuleta. Kwa hiyo acha mimi niongee na babako ili wakileta haya maneno tu sisi tuwe tuko tayari.
Sawa mama, mimi sina maneno mengi, lakini mwambie baba haya mazungumzo yasiwe marefu, maanake mimi sitaki mambo makubwa. Nataka tu mambo mafupi, story iishe.
Hapa hakuna mambo marefu mwanangu, eh? Ni mashangazi zako na wajomba zako wahudhurie kwenye hii harusi. Hilo tu.
Mama, sasa mambo ya wajomba na shangazi yaingilia wapi kwenye harusi yangu? In fact hao wangekuwa wangealikwa tu siku ya sherehe. Wao wataleta mambo mengi bana. Ah.
Saida. Sikiza mwanangu, nikwambie hapa hakuna stori ndefu. Stori ni mashangazi zako na wajomba zako Wakupe baraka zako tu basi.
Mama, mimi sikatai, lakini mbona mwataka haya maneno ya marefu? Mimi sitaki mambo makubwa. Mimi mwataka mambo makubwa. Mimi mwenyewe hapana, sitaki. Ah.
We Saida, una nini lakini? Eh? Ni kitu gani ambacho mwanangu cha kusumbua? Sikiza nikwambie Saida, siku ya harusi yako ni siku kubwa maishani mwako. Ni siku ambayo utaikumbuka katika maisha yako yote. Ndio maana sisi wazazi wako twajitahidi tufanye vile inavyostahili. Na pia watoto wako wakija wakiona picha kwenye harusi yako wajue kweli mama yetu alifanya harusi ya kishua.
Mama, mimi sijakataa, lakini mwenyewe nina mambo yangu ambayo yanifanya nataka harusi iwe ifanywe haraka iwezekanavyo.
Ni mambo gani hayo? Hebu tuambie hayo mambo ni mambo gani ambayo watakaia harusi yako ishakalabagala?
Bro, hivi tunavyozidi kuongea masuala ya ndoa, mimi nazidi kuingia wasiwasi na mambo ya ndoa.
Naam. Mbona sema hivyo tena?
Wanaona hapa saizi mimi nimetoka kwa mzee.
Aha.
Nimeamua kuwa niwarudie wazazi wangu niwaombe radhi, maana lile jambo ambalo lilikuwa linatufanya tukosane halipo tena.
Ah.
Tulikuwa tunakosana kwa sababu ya Hariri na Hariri hayupo tena. Sasa mimi nimeomba radhi nirudi nyumbani, mambo ya kama vile zamani.
Kaka, basi hapo mimi nakuunga mkono 100%.
Kweli? Asante sana.
Yaani hivyo ndivyo inavyotakana. Kama umeamua kumwangukia mzee miguuni, hivyo ndivyo inavyofaa kuwa kaka.
Sasa bro, je, siko na jambo lingine la kufanya. Hali yangu ilikuwa unaiona vile ilivyo. Nimejaribu kutafuta kazi sipati.
I know.
Sasa nikaona kwa nini tu sirudi nyumbani, angalau mambo yangu tena rudi kama vile nilikuwa. Sasa katika maelewano ya mimi kurudi kwao kukaibuka ili swala la kumuoa Saida.
Okay.
Aha. Sasa bro, vile tunazidi kuongea masuala ya ndoa, mimi nina wasiwasi, maana sijana baadaye akaja akanigeuka akawa kama akaletea masaibu tena kama mkeo.
Kaka, mbona hivyo tena eh?
Ha?
Wajua, sikiza, kila mtu bana ameumbwa kivyake, kila mtu na matatizo yake, na sio kwamba ati wanawake wote wako hivyo, ushaelewa?
Aha. Aha.
Isitoshe brother, wewe atofanyeje?
Mhm.
Utaoa, iwe Saida iwe nani iwe nani, mwisho wa kuishia utaoa, ushaelewa?
Mhm.
Alafu acha nikwambie siri, unajua hapa sasa wewe ndo dereva, ushaelewa?
Mhm. Mhm.
Unampeleka vile unavyotaka, ushaelewa?
Mm. Acha mambo yako bana. Wewe mbona udereva wako hakushinda? Mbona walemewa? Eh?
Basi ndo hao masaibu ya duniani kakangu.
Ah, ama leseni yako feki? Sasa jambo lingine ni hili.
Naam.
Wewe bwana ndo utakuwa best man wangu.
Haina tatizo.
Sija ukasema sikukuarifu.
Ah, swala dogo. Kwani mimi na wewe tunaangushana hapa?
Nakuaminia hapo, nipe mkono, nakuaminia.
Wewe usijali bana, ukiwa tayari basi tutafanya mambo.
Ah, sawa. Poa kabisa. So, hujamfanya nini saizi? Wacha bana nene nikamwangalia bibi harusi. Na mimi udereva nianze kujifunza na mapema. Sija nikaingiza gari.
Sawa sawa brother, sawa sawa brother, hamna tatizo.
Sawa. Okay, poa, nashukuru. Ah, sawa.
Poa poa.
Kuna kitu gani hicho ambacho mwanificha hamtaki mimi nijue? Farida, hebu niambie kitu gani hicho ambacho hamtaki mimi nijue?
Mama, mi sijui, hata mi nashangaa kwa nini Saida yataka kuharakisha hii harusi.
Make Saida. Make Saida.
Be? Tuko huku. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unatuletea nini leo?
Ni samaki hao. Eh? Tena wasikae mwende kuwatengeneza sasa hivi kabla hawajaharibika.
Aya. Farida.
Naam mama.
Haya.
Naja.
Sasa nimpata habari kutoka kwa Yasmin kuhusu ile posa ya Saida.
Shikamoo.
Marhaba.
Hebu shikawa samaki tena ukawatengezea haraka, babako yuhisi njaa.
Sawa.
Ulikiniambia ukizungumza Mambo ya Saida, kwani Saida ana nini?
Nimpata simu kutoka kwa Yasmin. Akasema ile posa yake iko tayari, hivi karibuni watakuja walete. Kwa hiyo hebu niambie, kuna mpango gani waweza kuniambia mume wangu?
Kabla yote hayo, kwanza tumuite mwenye Saida tuisikilize kauli yake.
Saida? Saida?
Naam.
Hebu keti.
Sawa.
Wa alaikum salam. Saida, nimepata ripoti sasa hivi kutoka kwa mamako kuwa ile posa yako yakaribia. Je, wewe wasemaje mwanangu?
Baba, mimi sina usemi wowote. Mimi nitakubaliana na nyinyi mtakavyotaka.
Basi kama ni hivyo, posa ikija sisi tutaikubali tu, kwa sababu we mwenyewe umeridhika na ule mume. Sawa.
Nawashukuru. But pia ningependa au wageni waje hivi karibuni ndio pia mimi nianze maisha yangu mapya.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Ukienda huko kwa mumeo, uende ukaheshimu wazazi na ndugu za mume kama vile unavyotuheshimu sisi hapa nyumbani. Na pia uende ukawe na adabu na heshima kama tulivyokufundisha sisi hapa. Isitoshe mwanangu, kosa utakalolifanya wewe kule itakuwa ni aibu kwetu sisi wazazi wako. Tutambua hatukukufunza vizuri. Na pia ukienda ukikaa huko mwanangu, ukijaliwa kupata na watoto, ukae na watoto wako vizuri. Hilo ndo tutakuombea mwanangu.
Shukran.
Kweli maneno nakwambia mamako ni ya ukweli, kwa sababu ndoa ni kuelewana na kukubaliana, na shida ziko nyingi zinazotokea. Kuna maradhi, kuna matatizo ya maisha, milima panda shuka, lakini yote hayo mwanangu hatuwaombei yawatokee. Na hayo wewe ujue uweze kuyavumilia mama. Na sisi letu kubwa tuwaombea nyinyi bwana, muishi vizuri, naona bwana, mukae na mumeo raha mustarehe. Hilo ndio ombi letu kubwa tunaombea.
Samahani.
Sorry. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa namuulizia Saida.
Saida hajafika lakini hayuko mbali. Sasa hivi atakuja.
Okay. Wacha nimpigie simu nimjulie hali.
Sawa. Karibu kiti.
Asante.
Sawa. Baba na mama, mi nawashukuru sana kwa usia wenu mtamu mlionipa. Na nawapromise sitawaletea aibu yoyote. Na inshallah Mungu akinijalia nikiwa na familia yangu, nita make sure familia yangu haitaingia dosari yoyote.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Hello, Harun.
Hello?
Hello, Harun, niambie.
Niko hapa kwa boutique yako, nimekuja kuulizia nikaambiwa hauko.
Ah, maskini pole. Wajua nimechelewa kwa hapa nyumbani kulikuwa na mazungumzo kidogo, ndo nikachelewa lakini naja sasa hivi.
Well, nimetoka kuongea na babangu, nilikuwa nataka nikubrief vile tutaenda kumuona.
Ah, sawa basi, nipate like 40 minutes nitakuwa hapo.
Okay, sawa.
Kumbe wenyewe wapigana simu, na maana ushazungumza hayo.
Kwambia we.
Yetu sisi ni kuombea Mungu tu ya kheri.
Kabisa. Tena basi Saida alisema ya hataki kushirikishwa wajomba wala mashangazi kwenye harusi yake.
Hilo haliwezekani. Ndugu zako na ndugu zangu ni lazima wahusishwe kwenye harusi, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana. Haya, wacha tuangalie posa itakapokuja. Halo? Wa alaikum salam. Ahlan Sheikh Iqbal. Niambie hali tena.
Nimeshukuru.
Okay, karibu.
Asante.
Dada, at last my plans are falling into place. We, hebu tulia, unajua nakutafutia babako. Saida.
Fanya bidii ya mambo ende haraka. Maana yake ukijulikana sijui utajiingiza wapi.
Ah, dadangu, hata sijui nitatafuta shimo gani nijizike.
Mhm. Hey baby.
Hi.
Niambie.
Poa.
Wow, you look awesome.
Thank you.
Mm.
Niambie.
Poa sana. Wow. How's baby?
Oh, daddy, we are fine.
Glad to hear.
Tumesema leo cha tumtembelee daddy ofisini. Niambie kazi endelea vipi?
Ah, kazi si mbaya. Isipokuwa leo sijafanya kazi yoyote. In fact, I wanted to tell you. Leo nimeshinda nikizunguka nikitafuta nyumba. Kwa agents, kwa developers, watu wengi tu sana nikitafuta nyumba. And actually nyumba zipo, beautiful houses, nice houses, lakini tatizo ni dogo. The prices are just too high.
How high?
We imagine nyumba moja the least 3 million. 3 million.
3 million.
Yeah.
Kwani mimi ni nani na natoka wapi? Kwanza nilifikaje huku? Haiwezekani huku ndo kwetu. It's very strange. Yaweza kuwa nini ilitokea katika maisha yangu? No, mpaka nijue pahali nimetoka.
Lakini sasa bibi, kwani ulikuwa na expect nyumba pesa ngapi? Kwani ulikuwa unafikiria kununua nyumba ni rahisi? Ama wewe wataka kufananisha thamani ya nyumba na thamani ya mtoto wako?
No, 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 of course not, baby. No.
Okay, fine. Okay. Kwani wewe ulikuwa bajeti yako ni ya pesa ngapi?
Honestly, mi nilikuwa nafikiria 1 million. Ama ikienda sana at most 1.5. Lakini 3, ah, that's too high.
Okay. Okay, so tufanye hivi. How about nitafute kiwanja and then hiyo pesa yako utatumia kujenga, kwa sababu unajua kujenga ni rahisi kuliko kununua, lakini on condition that jina la kiwanja na nyumba ni yangu.
Mm-hmm.
Hapo tuelewane kwanza. Hapo tukielewana ni sawa.
Eh? We si utafute mwanzo kiwanja and then mambo mengine tutasort. Kwani shida iko wapi? Huh? Maya, I want you to know that I love you. I love you so much. Na ningependa sote wawili tutie bidii, ha? Tuweze kulinda familia yetu, tuijenge familia yetu.
I know. I love you too. Na ningependa tuishi vizuri, mimi, wewe na mtoto wetu.
Mm.
That's why nang'ang'ana na hii nyumba.
Thank you.
Okay, talking of kiwanja, how about nimpigie mamangu kijijini nimuulize kuhusu kiwanja, maana at least yeye anajua mambo mengi kuhusu viwanja.
Mm-hmm.
Atakavyonijibu I let you know. How about that?
Okay. Sawa, haina tatizo. Wewe fuatilizia alafu utanifahamisha.
Okay, sawa.
Sawa sawa. Thank you.
Ah, acha tuende, tushakuona. Mwambie daddy bye.
Sawa sawa.
Okay.
Wow.
Thank you. Bye.
Sawa sawa. Okay.
Tuonana nyumbani.
Yeah, sawa.
Okay.
You take care.
Okay, thanks.
Shika. Haya ni maziwa ya ng'ombe fresh, eh? Kunywa upate nguvu, sawa?
Sawa, asante.
Lakini hivi sijui mwenzangu nikuiteje? Unajua Hapa kijijini kwetu marehemu mamangu ndo alikuwa mwanamke mrembo zaidi katika hichi kijiji kizima. Sasa mimi naona nitakuita kama yeye, Kache. Sawa?
Nilikuwa nauliza,
Naam.
waza nipeleka pale uliniokota? Pengine naweza kumbuka kitu labda.
Sawa, nitakupeleka tu, lakini kwanza kunywa maziwa alafu ndo nitakupeleka, sawa? Ah, kunywa basi. Unaona pale mwisho pale? Pale ndo mimi na yule rafiki yangu ndo tulikuokota pale.
Jamani, ilikuwaje nimefika mahali kama hapa? Hii ilikuwa ni ajali ama ni mtu alikuwa ajaribu kuniua?
Usijali. Wewe shukuru Mungu tu uko hai. Maanake ingekuwa kama maji yamejaa kama hivi leo vile yalivyojaa, sidhani kama ungekuwa hai wewe. Shukuru Mungu tu.
Na huu mkondo wa bahari watokea na wapi?
Huu mkondo watokezea kule kule mjini kule kuna bahari kubwa. Sasa ikiwa maji ni mengi ndo huwa yanafika huku wakati mwingine.
Pita pita, mlango kwa wazi. Nani saizi?
Ndio mwanawe.
Bwana harusi mwenyewe mtarajiwa. Karibu mwanangu.
Karibu baba.
Shukran.
Mwanangu umependeza kweli kweli.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Waalaikum salam.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Bake Harun, naulizaje kwa nini Harun asiende kwenye ile nyumba yake ya zamani? Maana hiyo anaokaa mkibanda hasara si nyumba.
Hayo tutayazungumza na ndio maana tuko hapa twapanga. Sisi tuko hapa kwa minajili ya kupanga.
Haya.
Mwanangu Harun,
Naam.
tumeshayazungumza masala yako ya ndoa na kwa kina Saida, na kumetokea swala la tarehe. Wajua siku zote anayetoa tarehe ni mume. Sasa unatakaniwa utoe tarehe yako ya kuoa, ndio sababu ya kutuita hapa. Wakina Saida mamake amesema ni lazima wamfanyie harusi kubwa kwa sababu yeye ni mtoto wao wa kwanza. Mamako hapa alikuwa anapendelea sana afanye harusi ndogo kama ya kuhalalisha tu. Sasa sijui wazo lako ni nini mwanangu, hebu tupe rai.
Kwani haswa mwanangu Harun, wewe ulikuwa wafikiria wataka tarehe ipi? Kwa ufupi wataka kuoa lini?
Kabla sijawapa hiyo tarehe, ningependa kuomba msamaha kwa aibu na tabu niliyowaletea hapo awali. Hilo jambo nimelifikiria na sijui ni shetani gani aliyeniingia, ikiwa siwezi wasikiza nyinyi kama wazazi wangu. Kusema ukweli, naomba msamaha roho safi.
Mwanangu, hayo sisi tushayamaliza. Mimi ndani ya kifua changu nimeshakusamehe. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa tuyatafakari haya yaliyoko mbele yetu ili uweze kuendelea na maisha yako.
Joseph. Joseph. Joseph.
Tuko huku.
Oh. Nilikuwa nakutafuta.
Eh.
Na zawadi yako
Eh? Kutoka kwa nani?
kutoka kwa yule kijana yuto nani? Leo.
Leo.
Nakwambia si tulienda town. Nakwambia kufika pale akaingia kwa nyumba nyingine ya mama tajiri. Wakanong'onezana kidogo alafu wakaingia ndani.
Eh?
Mara kidogo wakatoka. Kutoka tukaaga tukashika njia. Tulipofika njiani akanipa pesa. Zako hizi hapa. Yaani sikufanya kazi yoyote. Zako hizi hapa. Yaani mjini kumbe kuna pesa za bure hivi.
Ewe.
Na huyu ni nani?
Huyu ni Kache, yule msichana alikuwa ndani, alikuwa hajisikii vizuri wakati ule mwingine.
Oh, yule msichana ulimwokota kule.
We.
Wewe lakini
Swala la tarehe mi naonelea mwezi ujao itakoko sawa.
Mwezi ujao?
Mwezi ujao itafaa. Na upande wa kina Saida ikiwa nataka kufanya harusi kubwa, hiyo ni sawa, hiyo itakuwa yao. Lakini mimi nilikuwa naonelea tufanye harusi ndogo ambayo itahudhuriwa na marafiki zangu wa karibu pekee. Kisha baadaye tutafanya sherehe ndogo, alafu nadhani harusi itakuwa ishatendeka, si ndio?
Sasa hapo ni kweli mwanangu. Nakubaliana na wewe. Kile kilichobaki sisi tutawazungumzia wazazi wa Saida. Kitu kingine ambacho nataka kukwambia ni kwamba uwasiliane na mkeo mtarajiwa kuhusu masala ya mahari. Wajua mwanangu, mahari huwa ni ya bibi mwenyewe. Masala ya ukaja, kilemba, maziwa, hayo niachie mimi kama babako. Upande wa bibi harusi, vitu vidogo vidogo vya kike mamako atasimama.
Yeah. Siona mwanangu, waona maneno anavyokwenda vizuri. Wewe ni mtoto wetu wa kwanza, tena wa kiume wa pekee. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kukuozesha wewe. Isitoshe, kinachonifurahisha zaidi, waoa kwenye familia ya watu ambao ni maswahiba zetu. Furaha iliyoje mume wangu hiyo.
Kwa hakika mwanangu, kutoka tarehe ya leo nimekupa mamlaka yote kama mwanangu, na nimekupa radhi kutoka leo duniani mpaka kesho akhera. Wata mimi zungumza na Baba Saida sasa hivi tuyapange haya maneno.
Waona mwanangu babako anavyokupenda?
Kweli.
Eh? Tena mashallah, waoa kutoka kwenye ule msichana unayemuoa ni mzuri na tabia yake ni nzuri. Lakini kitu kimoja mwanangu, ndoa ina mitihani. Kwa hivyo tutakupa mtoto wa watu huyu twajitia kitanzi sisi kukuozesha mwana wa watu. Usiende ukatuaibisha. Nenda ukawe mpole, muelewane, muzae watoto wenu na nyinyi muje muwaozeshe kama vile sisi tunavyokaa tukakuozesha wewe. Ushasikia mwanangu?
Nakusikia mama. Usiwe na wasiwasi, sitowaibisha kabisa.
Sawa mwanangu.
Najifunza mengi.
Haya, mimi nishayamaliza. Iliyobaki sasa ni rai yao. I think the wedding is done.
Sawa basi, na mimi naomba ruhusa ili nipate kualika marafiki zangu tujitayarishe kwa hiyo harusi.
Oh, why don't you stay and eat with us?
Wacha niwapigie simu tuanze kupanga mikakati na mapema.
Ruksa mwanangu.
Sawa, shukrani.
Lakini sasa Baba Harun, hii gari yako nenda nayo, manake nkaa bure pale garage hakuna naitumia mwanangu. Eh?
Mama, wao usijali, nitakuja siku nyingine kulichukua.
Kweli?
Shukran, nashukuru. Mbaki salama.
Hana wewe ende salama mwanangu.
Wewe lakini mbona unapenda kuropoka wewe? Ha? Yule yuitwa Kache, umesikia? Na hilo neno la kuokota mimi silitaki, sawa?
sawa, sawa.
Umesikia?
Sawa.
Alafu sikiza, wajua wewe ni mwanamke. Kwa hivyo yule nataka muwe marafiki kwanza ndio mtaelewana vizuri, sawa? Lakini hilo jina la kuokota silitaki, umesikia?
Lakini si ulimuokota kule.
We, sitaki kusikia hilo neno la kuokota, umesikia?
Sawa. Kache, mimi naitwa Kasema na ningependa tuwe marafiki wa chanda na pete. Ushaona? Sasa nataka ni kakuoneshe kwangu, alafu nikutembeze tembeze huu mji ujue vizuri. Ushaona? Sasa twende kwangu kwanza ukakuone.
Hakuna shida. Nenda. Haya, tutaonana baadaye basi.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Si hivyo, si wajua bana niko katika ile harakati ya mipango ya harusi. Haitakuwa sherehe kubwa hivyo. Something small, family, close friends. Tufanye fanye haraka bana tumalize. Na wewe kama best man wangu bana nakuhitaji sana.
Ili issue nikamilishe hiyo. So unajua yote tunafanya sababu wazazi wangu. Na usisahau pia mchango wako wa pesa, maana hali yangu mwenyewe nadhani unaijua. Bana, si unajua bana ndo rafiki yangu hapo, yaani watu wengine basi tu. Ah, ngoja kidogo nasikia mlango wa bisha, tutaongea sawa? Ah.
Harun, wewe ni mbaya. Yaani umeshinda the whole day hata kunipigia simu.
Ah, si hivyo, ni shughuli ndo zimekuwa nyingi leo. Ah? Ama hujaelezwa kuwa next month kuna harusi?
Eh, najua, si ndio maana nimekuja hapa to discuss hizo issue. Nataka kujua nyinyi mtavaa nini, tutameet wapi, hall tutaenda wapi? Hmm?
Yeah, you're right. There's a lot to talk about. Alafu hii appetite ya kula kula junk food hivi umebebana na masukari sukari sijui ni vitu gani hivyo eh? Yaani hata huwezi fika nyumbani ukapika chakula ukala vizuri. Ulianza lini hii tabia?
Imagine mimi hata sijui Harun, nasikia tu niko na hamu ya kula hizi vitu. But usijali, nimeomba kawaida. Si wanawake wa zingine tuko hivyo.
Uko sawa ama una minyoo?
Ah, maskini, sina minyoo.
Nauliza tu.
Ah ah, mimi sina minyoo. Anyway, saa zingine si tuko hivyo, tunaongeza weight, tuna lose, but isikushtue. So, niambie, ulikuwa unataka gauni yangu ya rangi gani?
Anyway, first thing first. There's a lot that we need to talk about. Saida. Kuna mambo muhimu sana faa tuanze kuongea kabla tujaanza kuishi pamoja. Mi ningependa tuongee kuhusu our past lives. Wanisikiza basi?
Namsikia.
Ah, niangalie. I want to know your hobbies, the food you love, your favorite color, places you like going to, and all that. Na wewe pia ujue kila kitu kunihusu so that tukianza kuishi pamoja, tuwe tumeshajuana, kusiwe na tatizo lolote. And if we have any secrets, please tujulishane ndio tuje tukaleteana mgogoro baadaye. Ama unaonaje?
Okay. Haha. Okay, Harun, mimi nishakuelewa. Lakini sasa hapa kitu muhimu ni mimi na wewe tuoane bana. Alafu mambo mengine tutajadiliana baadaye.
Kacha nikuulize, kwani ulikuwa waishi wapi kabla uje hapa?
Fikiria sikumbuki kabisa.
Yaani ukumbuki chochote?
Sikumbuki kabisa. Na nilikuwa nataka kukuuliza Kasena, ule Joseph huwa ni mtu wa vipi?
Joseph ni kijana mzuri. Yaani Joseph yuwasaidia watu, hata mimi amenisaidia sana sana sana. Ukienda pale kwake yuwakupa vibarua nini, yaani ana moyo msafi sana Joseph.
Na huwa waishi na nani pale?
Yeye yuishi peke yake.
Manake nilikuwa naogopa isije kaa na msichana alafu niishi naye pale ikaje ikawa tabu.
Joseph ana heshima sana na amekataa wasichana wengi sana hapa kijijini, akisema mwenyewe yuangoja malkia wake. Sijui kama ndio wewe ama
Ah, sidhani.
kweli.
Kama wewe waonaje?
Acha tuone.
Wajua sisi tumeamua harusi itakuwa next month. Na pia wajua wazazi wangu wananiplania a big wedding. So lazima nijue nyinyi mtakuja saa ngapi, mtaorganize venye mtavaa colors. So nataka kujua mtavaa color gani ndio hizo nguo zisiclash.
Okay. Na kuhusu mahari, nimeambiwa ni ya bibi harusi pekee. Mali ya wazazi, wazazi wataelewana, watapanga wenyewe. So, Saida, mimi nilikuwa nataka kunielezea na mapema, mimi mwenzio nianze kujipanga.
Harun, mambo ya mahari wewe usijali. Tutadiscuss hiyo kisha nitakwambia what I want. But sasa kitu muhimu ni mimi na wewe tuoane. Anyway, Nisaidie na maji ya kunywa bana.
Ah, sawa. Bado endelea kula. Ah, tosha. Mimi naona wala tu kila.
Hebu nitilie maji bana, nasikia kiu sana. Niongeze.
Sasa mimi ngoja nipanga nini?
Nashiba. Shika.
Nisikize basi. Ngoja mimi nipanga nini baada ya harusi yetu. You know we have a bash. Ulete marafiki zako, mimi na wale rafiki zangu, eh? Something small lakini tufurahie siku yetu. Si sawa hiyo?
Sawa.
But then I still insist. Nisikize, Saida. We need to talk about our past. Hiyo ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo mimi nakuomba Saida, mimi nataka niangalie basi. Mimi nakuomba uniambie ukweli. Utaniambia ukweli? Mimi
Ukweli wa nini?
nilikuwa nataka kujua kabla yangu mimi ulikuwa na wanaume wangapi hapo awali?
I don't know, uko serious.
Why not?
Huwezi niuliza swali kama hili. In fact hata si feel comfortable kulijibu. Ah, hapana bana. It's not important bana.
Kwa nini si swali tu?
Ai, hapana.
Come on, it's just a question.
No, it's a question but huwezi niuliza. Sawa, expect mimi nikujibu nini? Niseme wa mia ama ah. Hapana. I can't answer such a question.
Sawa.
Baby, kwani hii chai leo umepika na nini? Hmm? Maanake iko tamu zaidi ya kawaida. Umetumia majani gani?
Lakini Joe, mbona napenda kunichekesha hivyo? Si ni chai ya kawaida tu, sijatia chochote.
Ah.
Ila imepikwa na mapenzi ya dhati.
Wow. No wonder.
Ndio maana. Unajua siku zote ukiwa na mapenzi ya dhati kila kitu chaonekana kizuri ndani ya nyumba. Na hivyo ndo tunavyostahili kuishi siku zote.
Maya, mi nakubaliana na wewe. Wajua haya maisha ukiyatazama kupitia kwenye darubini nyeusi, basi utaona kila kitu ni cheusi, na ukiangalia kupitia miwani meupe, basi kila kitu huwa cheupe.
Malenga ya Kiswahili. Anyway, speaking of positive thing, nimeongea na mama kuhusu ile story ya kiwanja.
Yes.
Amesema ni mambo madogo sana. Kwa hivyo kesho ama kesho kutwa atakuwa amenipa jibu. Waonaje?
You see? You know, that's why we should always be positive thinkers. Mimi sina shida na hilo. Wacha yeye atafute hiyo plot, akishaipata tutaenda kuiona.
Okay.
Hapo si ni sawa?
Okay, sawa.
Wacha mimi niende zangu kazini. Tutaonana baadaye.
Haya.
Sawa?
Nice day.
Jina langu la chuoni naitwa Kimidare, kama wewe huamini.
Hodi huku.
Wenyewe wasema piteni piteni, karibuni.
Ayani. Haya, habari za hapa babu Machupa?
Za hapa ni nzuri, sijui wewe uko unakotoka, lakini nikiangalia hapa hapa naona una matatizo.
Mhm. Eh. Kweli?
Hebu weka kiingilio hapa kwanza.
Kweli. Haya.
Haswa hewa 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 hewa. Hebu leteni habari za huyu mama hapa. Ehe. Ala. Ehe. Dunia hii dunia usilolijua mama litakusumbua sana.
Mhm. Naam.
Wewe mama umeletwa hapa
Mm.
Kuna matatizo ya kijana wako wa kiume.
Ni kweli.
Tena naambiwa hapa anasumbuliwa akili, anahangaishwa akili na mke wake huyu. Ehe. Tena amemkalia huyu mumewe hasa. Amemkalia na amemviringa. Huyu mke anafanya mambo makubwa hapo nyumbani hata ambayo hayasemeki. Ni kweli au si kweli haya?
Ni kweli, mi mwenyewe niliyaona hivi hivi na macho.